Sema japo nawe kidogo ah mama. Sema japo nawe kidogo ah mama. Mwenzako naumia. Shida ya kwamba mimi sijakuona kidogo ah mama.
Kambi.
Mwenzako na nini? Uniambie nini? Niache bosi hivi nikapumzike zangu. Unataka uniambie nini?
Hivi kakaangu, kumbe yale maneno unaniambia yana ukweli.
Maneno gani?
Si yale ya baba Kidao kwamba ana mwanamke mjini.
Ah, we, nimekwambia lini? Ishi hapo hapo. Mimi sijasema.
Hapana Kambi, mimi kuna mtu kaja kuniambia kabisa kwamba baba Kidao huko mjini ana mwanamke.
Nakwambia hivi, huyo mtu na mimi wote sisi wanafiki. Tunamsingizia tu. Shemeji yangu mtu safi, shemeji yangu mtaratibu. Unataka nikugombanishe naye kazi gani? Chana.
Hapana Kambi, ndugu yangu. Sasa tukikaa kama hivi unafikiri itakuwaje? Eh?
Kwa sababu mimi mrafiki. Unaelewa? Kwa mimi
Kambi, yale yameshapita ndugu yangu, tugange yajayo.
kwa hiyo unataka kujua kweli? Unataka kujua hayo maneno?
Nataka ndio.
Kweli unataka?
Ndiyo nataka.
Kweli?
Eh.
Lete 10,000 nikakuchukulia maneno yote na vitendo vyote alofanya.
Kwa hiyo nikupe hela ndio unipe hayo maneno.
Si hapo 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 mbele hapo hapo. Lete nikakuchukulia.
Sawa Kambi, mimi nakupa 10,000 lakini uniambie.
Nakwambia, nitakwambia vitendo, maneno yote alofanya. Kutoa ni moyo jamani, toa toa. Kutoa ni moyo, sio mpaka uwe nacho, toa. Toa, jamani, kutoa ni moyo. Sasa nisubiri hapo hapo, naenda kuchukulia kila kitu, kila kitu alichofanya wewe na kuleta.
Salama, shikamoo baba.
Mzima.
Mzima.
Hali yako?
Salama.
Ah, mama, nimeshukuru sana kukuona. Mimi mama yangu nina matatizo sana mwanangu, tena sana.
Matatizo gani?
Matatizo ya kidunia tu, maisha hayaendi, kuna jambo linanikabili katika nafsi yangu, yani sijui nitapata wapi mtu akunisaidia katika hayo yani. Yaani naumiza kichwa, nazunguka kila kona, wapi sijapata mtu hapa kunisaidia. Natafuta mtaalamu au mganga ambaye atakayenisaidia haya matatizo yangu. Sasa mmanyi wakina mama nyinyi kidogo, watu wengi wataalamu na wajua jua. Sinaweza kunisaidia katika hilo, labda kuna mtu namfahamu.
Wewe unaishi kwenye kijiji hichi hichi?
Ah, mimi mama naishi kijiji hichi hichi hapa hapa napoishi.
Mbona katika kijiji hichi hichi kuna mtaalamu yupo?
Hapa hapa napo sisi?
Yeah.
Ah, sio kweli.
Kweli na mimi yani ukiniona nakuja huku ndo nakuja kwa huyo mtaalamu.
Wewe ni sehemu gani hapa kijijini?
Mimi naishi mjini.
Watoka mjini kuja huku kumfuata mtaalamu? Kumfuata mganga?
Kufuatilia hayo mambo yangu.
Ah, unajua mama unanivuruga. Ina maana mtaalamu mpaka unakutoka mjini kuja huku, ina maana anasaidia sana eh?
Yaani mambo yangu yote yako vizuri.
Haya, huyo mtaalamu anaishi wapi, maeneo gani hapa kijijini?
Unaenda njia hii moja kwa moja hii. Kuna nyumba fulani hivi kwa baba mmoja anaitwa Baba Leila. Ukishafika kwa Baba Leila pale, yani pale pale kwa Baba Leila unauliza kijumba chake kwa mbele tu kidogo, ukiuliza tu pale unampata.
Baba Leila, huyu Baba Leila huyu mwanajeshi?
Huyo huyo mwanajeshi.
Mimi mbona napita sana kila siku pale sijasikia kama kuna mganga pale.
Ah, baba. Tatizo kuuliza. Kama hivi umeniuliza basi.
Haya, huyo mganga aitwa nani?
Huyo mganga anaitwa Mganga Masika.
Masika. Kwa hiyo tiba yake anafanya Masika au hauna kiangaza tibia pia?
Ah, kipindi chochote kile jina lake.
Ah, ndo Masika.
Anaitwa Masika.
Nijua tibia Masika peke yake, makiangazi ya tabii.
Hapana, hapana.
Aha. Yaani mimi nashukuru sana. Yaani hapa napochana wewe kesho ile asubuhi kicha tu. Nakwenda kumtafuta huyo Masika.
Basi
Na mimi nikamwambia matatizo yangu, huenda nikafanikiwa na mimi.
utafanikiwa.
Mama nashukuru sana, asante sana. Haya mama.
Haya.
Haya.
Kabisa kuelewa na wewe. Vizuri. Je, tajiri nikulipe vitu vyako vyote, madeni yako yote.
Itakuwa vizuri.
Sitaki tena kudaiana daiana. Afu mbona leo pamekuwa hivi? Kado nyumba ibada.
Hivi unavyofikiria unapokunywa pombe mchana, kila mtu anakunywa pombe mchana? Mwanzo sasa umeenda kutafuta. Jioni.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ndio mwenye nazo, si ndio?
Wewe una hela ya urithi.
Ina maana wao wana tera za urithi na wakaja kutumia kama mimi.
Mwanzo sasa umeenda kutafuta. Hapo kutaka kujua kama kuna watu njoo jioni.
Kwa hiyo nataka kwambia mimi ndio nipo kamili kamili muda wote napiga vyombo, si ndio? Kweli acha. Yaani hii unaona kunywa hii kazi ya mtu, ndo nikafanya kazi ya mtu.
Sasa kambi uvolewa kama kuna kazi gani unaenda kuifanya sasa hizi?
Bwana, kuna mtu anadai maneno maneno. Kwa hapo nikamwambia nenda hapo hapo mbele hapa, naenda kuchukulia maneno na kuletea sasa. Kwa hiyo ndio nipo nachukua maneno yenyewe. Yaani anajifanya anajua, kumbe anaungua jua. Mimi nimekuja kumchukulia maneno nikampelekea.
Na hilo jua kali unakunywa hiyo pombe na hisi itakuchanganya.
Ili yaani mimi hapa najisikia burudani kabisa, kichwa kinatulia tuli hivi vitu tunavyopiga hapo. Yaani niko shwari kabisa hapo unaponiona. Kwa hapa cha msingi nataka namalizia hii, ila inaomba unitunzie. Nikampelekea maneno yake yule. Nikisharudi nakuja kumalizia vitu vyangu.
Hata usijali.
Sawa? Naomba utunze bwana. Tunze rasilimali. Sasa mimi wacha nikampa maneno yake nije kumalizia kazi yangu. Unaona? Usikie.
Taratibu basi.
Nakuja sasa hivi. Yo, Oh, baadaye nakuja.
Au usijali, mimi nipo.
Nakuja niwekee nifadhie. Nikampa maneno, si maneno. Basi nikampa nirudi. Nakuja hapo.
Mimi nipo bwana.
Ukinywa leo, ukinywa pesa mbuzi nalipa ng'ombe. Naomba itunze, unasikia? Tunze maneno.
Asante mama Flo, kuni tumetoa mbali leo kule mabondeni, yani mpaka hapa nimechoka.
Ukishatua hizo kuni, uchukue ndoo uende kisimani ukachukue maji.
Mama, mimi ndo naenda kisimani.
Haya.
Mama Kiama. Mama Kiama.
Oh kaka.
Dada tulivu. Dada nimekuja sasa hapa.
Nimekuja kukuletea maneno yako yote. Sitaki tudaiane. Sitaki tudaiane. Ingawa maneno yenyewe yalikuwa mengi, nimedondosha dondosha. Umesikia dadangu? Nataka nikupe sasa maneno yako. Je, una kifua?
Kifua nacho.
Kweli una kifua?
Ndio.
Sasa ni kwamba huyo mumeo muogo huyo, unamjua muogo mumeo huyo ameoa.
Ameoa. Kwa hiyo huyo mwanamke si wa kukaa naye tu, kaoa kabisa.
Nakwambia hivi shangwe na vigelegele anameremeta huko. Zile kuja noa hizo tatu. Korongo ameambiwa, kuna mzee Msisili ameambiwa, hadi mimi mwenyewe, lakini hakuna alioenda, sababu tumeona vitu wanavyofanya havina maana, havionekani katika jamii kama ni vizuri. Kwa hiyo huo ukweli ndio kaa ukijua mumeo ameoa, muogo yuko safi na mtoto. Yaani huko nakwambia, tulia sasa, usema hivyo visingeli unavyosikia visingeli huko vilimwagika, sijui vigodoro vimto huko. Hayo mambo yangu tena ndio siseme, yaani siku ningekuwepo huko wangeniburuza, maana ningejimwagia. Sio, unanielewa?
Haya Kambi, mimi nimekuelewa, nenda kapumzike.
Ukiachana nao bado ninayo mengi. Je, una 2000 hapo nikumalizia yalobaki?
Sasa wewe Kambi, mimi nilikuwa najua labda saa nyingine utaniletea ambalo lingine jipya. Upuuzi huu uliokuwa unaongea mara ya kwanza ndio umeenda kuleta na huu. Mimi sina hela ya kukupa wewe. Sio mkae huko vilabuni kila wakati mnatunga tunga maneno yasiyofaa, uniletee mimi maneno.
Kwa hiyo maneno sofaya. Jamani, ukweli unauma, ngoja nikalale. Muogo huyo atamuua mtu jamani. Oh, anakutia pressure wewe.
Nyumbani kwako hapa. Halafu mbele wewe kila siku ambayo inajiri katika maisha yako unazidi kuwa na kiburi. Kaa vizuri bwana. Sikiliza, wewe usilete ujeuri wako hapa. Sasa nakuona kama wewe ndio mwenye nyumba sasa hivi. Umekuwa mjeuri kweli kweli. Tabia gani hizi? Mchele umeweka kilo 10, siku zake tatu tu. Mchele hamna. Wewe unakula kama wewe kabati, tumbo lako kabati. Nikupa dagaa pikia mbwa na pamoja na unga au kutengeneza ugali, dagaa unakula wewe. Wewe kila kitu unakula wewe. Kwa kweli wewe sasa wewe leo kwa mbwa ulinde nyumba. Mambo gani unafanya fanya hapa? Unaleta wanawake ndani, wao wanaingia ndani wa karata tatu, unanivutia bangi ovyo ovyo ndani. Sasa cha kusikitisha juzi watu wa kombe changu kile cha chai. Unakuchota maji ya chooni yale kwenye sinki mle. Wewe kisima kile unakuna kuna kunywa. Wewe si mzima. Na yote kiza bangi sio ama.
Yaani ukisikia shida, matatizo, mazoea yana tabu. Ukishazoea kula chenga au kula mchele, alafu unaambiwa usile, yaani lazima kuwe kuna tatizo. Na mimi nilishawekeza mila, lazima niwe bonge. Yaani watu nikirudi waseme kweli huyu mtoto sijui alikawa wapi, yaani niwe hapa. Sasa wewe mzee, wewe tatizo uli sana, wewe umri ulishakwenda, sisi njoo kula tunenepe.
Sasa kwa taarifa yako kuna nepa huko huko, wewe bwana kuleta hapa ndio kuna nepa sio hapa kwangu. Mbafu kabisa.
Yule mzee wewe unamuona wewe tu, lakini kule kwake tunakula dona, na mimi dona sijazoea. Nikishazoea kufunyata mpunga, yani mchele ule kunoga. Sasa
Hapa ukae hapa. Hapa ukae usitaki.
Kwa mchezo kunivalia suruali nusu mlingoti chini ya makalio, sipendi pia mambo aibu aibu hapa. Kwa hapa unaondoka.
Kuvaa suruali njo chini ya makalio. Kuna msanii nilikamuonaona sijui anaitwa nani. Umeona haya madini, watu wanaita madini au kacha. Iki za masela tu hizi.
Nikwambia tuenzetu msikitini tukaswali. Wangu wangu haina udhu. Ufanye hivi mara mjibu hivi. Wewe unafaa kukaa, wewe ufai kukaa.
Yaani hapo sasa ndio liki haribu wewe. Yaani hapo mzee ndo likikosea. Mimi mwenzio Mkristo. Yaani mambo Uislamu wapi na wapi.
Mbona usali kanisani? Kwa Ijumaa, Jumamosi wala Jumapili.
Mimi mwenzio nahisi kama ndio mpagani. Yaani sieleweki, msikitini sipo, Msilamu sipo, Mkristo sipo, ndio nipo katikati na vuruga.
Ah, kumbe pagani. Haya, toka.
Lakini nisamehe.
Toka, sema toka. Sasa kuona.
Lakini mimi ndio kama mwanao, nisamehe.
Mwanangu mimi siwezi. Nenda kakaa huko kwa chuo kwa yule bwana kuleta hapa, yule anaweza kwamba mimi siwezi. Nenda.
Mimi ndio mpagani, lakini sio Mkristo wala Muislamu. Sasa mimi nakwambia mzee, wewe kama ulikiamua sawa, mimi ndio naondoka wala sirudi tena.
Wala sio tena.
Na hukumujege. Ovyo.
Baba, habari yako kwanza? Salama. Shikamoo.
Sasa unachekeshwa na nini?
Unajua kinachonichekesha mzee Korongo, wewe jinsi ulivyo na mambo yako unafanya, yani tofauti yani.
Mambo yapi sasa nafanya nini?
Kwa sababu
Au kwa sababu naenda shamba nakurudi mchana?
yani mimi namaanisha hivi, sisi tokea hapa tunazaliwa kijijini hapa mpaka tumekuwa tunapata akili zetu, nyinyi wakubwa zetu tunaona wewe na mzee Msisili ni ndugu. Umeona?
Kweli kabisa wala hujakosea. Mimi na Msisili ndugu kweli kweli. Tena miaka dahari tuko hapa. Na mimi ndo mtemi wao. Mimi na pacha ndo watemi, Msisili ndo piga ngumi. Kabisa hujakosea kabisa.
Sasa wewe udugu wako na huyo mzee Msisili ni wa kiunafiki.
Unafiki? Kivipi?
Kwa nini wewe mwanao Bili anataka muoe Fau mtoto wa mzee Msisili, wewe unakataa kwa sababu gani? Na wakati ndo udugu wenu ndo ungeimarika zaidi sasa hivi. Baada watoto wenu kufunga ndoa.
Kilulu, wewe nikwambie kwa makini. Msisili mimi tushakuwa ndugu.
Ndio.
Tumeishi wote kijijini hapa toka tukiwa vijana wadogo. Mimi ndo mtemi wa Msisili na analijua na watoto wanajua hapa.
Ndio.
Ushanifahamu? Mwanangu mimi Msisili ni mtoto baba na mtoto wa Msisili ni nani? Baba yao. Haiwezekani sisi watoto wetu wakaoana. Sisi Waarabu bwana. Sisi Wahindi. Sawa?
Wewe na yule mzee Msisili ni koo tofauti. Kwa hiyo koo zenu nyinyi watoto wenu wakishafunga ndoa, koo zenu mtakuwa mmeziunganisha. Mzee, hebu fikiria mara tatu tatu kwanza hili swala. Kwa nini unafanya hivyo? Unakataza jambo la heri mzee.
Kama nakumbuka ndio maana nilikuja pale nikamchukua mwanao yule. Nimemleta pale nyumbani kwa mwanangu Bili. Nataka urimbo aolewe na Bili. Kwa sababu wewe Kilulu na Korongo, watoto wakishaoana tushafunga udugu. Lakini mimi na Msisili udugu tayari muda mrefu. Kwa kiona watoto wetu tutakuja kugombana katika unajua mambo ya ndoa, tutakuja kugombana. Lakini mimi napenda sana ili wewe ndio ungekuwa mwingine mwenzangu, watoto wakaoana, ndio udugu ungeendelea kuendelea udugu. Sio na Msisili, haiwezekani.
Sikiliza, mwanao Bili amemchagua Fau, akumchagua Ulimbo. Sawa? Sasa unachowazuia kitu gani mzee?
Kilulu, naomba usikie kwa makini. Naomba unisikize kwa makini. Mambo yangu mimi na familia yangu na Msisili hayakuhusu. Tena usitaki kufuatilizia, sawa? Iache kama alivyo. Uza pombe zako, yangu niache mwenyewe.
Sawa, Lakini mambo kauli zako mimi ziniingia akilini. Ukae ulifikirie vizuri.
Nakwambia haya kuhusu. Kauze pombe zako huko.
Sawa, mimi nauza pombe zangu, wewe utakuwa mlevi wangu basi. Wazee wengine bwana. Wampendo nsima hata kutafua kuli. Wewe nini bwana?